Kama kuna taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu zaidi kujua kuhusiana na Matilda ni kuhusu mimba yake kwamba amejifungua au hajajifungua. Sasa kama kawaida leo bwana, tumepata taarifa njema kabisa ambayo bila shaka unastahili kuipata. Utakaona ako katoto ambako pengine wengi mlikuwa mnasubiri kuweza kaona kwamba katakuwaje. Of course ni taarifa njema kutoka kwa Matilda, lakini before sija kuonyesha hicho kitu, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana na utakuwa umeonyesha jinsi gani ambavyo unamkubali sana Matilda. Tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha ni jinsi gani ambavyo tuko pamoja na umefurahia sana kuona kwamba Matilda ameweza ku move on katika safari yake ambayo of course ilikuwa ni safari ndefu sana ya miezi 9. Sasa bila shaka wengi tulikuwa tunaona hali halisi ya Matilda ambayo alikuwa nayo especially kwenye movie. Wengi tulikuwa tunaona jinsi gani ambavyo alikuwa anaigiza, lakini alikuwa anajitahidi kwa kiasi chake kutokana na hali yake ilivyokuwa, kwa sababu Mati ni mjamzito, so wengi tulikuwa tunafahamu kama hivyo. Lakini baada ya hapo kuna episode kadhaa hatukuweza kufanikiwa kumuona Matilda tena, na ilichukua muda sana. Of course ni episode zaidi ya nne mpaka sasa hivi hatujamuona Matilda, so wengi wakawa wanajiuliza why. Kuna wale ambao walikuwa hawajui nini ambacho kinaendelea, kuna wachache ambao walikuwa wanajua pengine ni movie tu kwamba scene ilivyoandaliwa, I mean, director ameamua kwamba kuna baadhi ya scene ambazo zilizopo sasa hivi Matilda hastahili kuigiza, kwamba pengine sio part zake, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanajua kabisa kwamba Matilda ana mimba and that's why walitumia namna fulani hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamtoa kwenye movie ili mwisho wa siku aweze kwenda kupumzika kutokana na jinsi ambavyo mimba yake ilikuwa inamsumbua kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa finally Matilda bwana, kwa taarifa zilizopo amejifungua, and guess what, alikuwa hospitali na amekaa almost siku 2 mpaka sasa hivi yuko fresh na mtoto wake ambaye ameweza kujifungua ndio huyo hapo ambaye unamuona kwenye screen. Sasa bila shaka ni mapema sana kuweza kuguess, amini kuweza kusema kwamba anafanana au hafanani, kwa sababu mtoto mwenyewe ndio ametoka kujifungua tu, so itakuwa ni ngumu sana kwake, kwa watu wengi kuweza kutabiri kusema kwamba anafanana na nani. Lakini kwa upande wako umeipokeaje hii taarifa? Mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu tuambie kwenye comment section umepokeaje hizi taarifa, utakuwa umetisha sana. Mpaka next video, bye bye.